Hii ni ripoti ya Global TV kutoka mkoani Iringa. Mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miezi 3 mpaka 6 ameokotwa akiwa ametupwa na mtu asiyofahamika katika eneo la kukusanyia taka ngumu katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Jangwani katikati ya mji wa Iringa, pembezoni na uwanja wa mpira wa Samola, ambapo imeelezwa kuwa vijana wa mtaani wanaookota makopo wakilandalanda eneo hilo wameona kitu cha kustaabisha na baadaye kugundua kuwa ni mtoto mdogo. Saleh Kimbe ni mwenyekiti wa mtaa wa Jangwani, anasimulia kisa hicho.
Naitwa Saleh Abdalla Kimbe. Mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Jangwani, kata ya Kwakilosa. Leo asubuhi mnamo kama saa 1:30 nimefuatwa na kijana mmoja wa jirani hapa, akaja kunipa taarifa kwamba kuna mtoto ametupwa katika dampo la Kaoshi. Baada ya kupata taarifa hiyo, mimi nikaja moja kwa moja kwenye eneo la tukio, nikakuta kuna baadhi ya watu wameshafika. Lakini pia baada ya kufika hapo nikakutana na taarifa kwamba kiumbe huyo alikuwa amewekwa sehemu ambayo ni ndani ya dampo, lakini inaonekana kwamba kuna vijana wale ambao wanaokota okota uchafu. Sasa wale vijana nadhani baada ya kumuona huyu kiumbe, wao ndio wakaamua kumweka, kumdisplay, kumweka mahali salama. Baada ya kufika hapa, baada ya kuona hilo tukio lilivyokuwa, nilitoa taarifa kwa watendaji wa kata na wajumbe wa serikali ya mtaa, lakini pia nikapiga simu polisi kuwataarifu tukio lilipo.
Mwananchi ina maana hawa wazataka, ina maana wangechanganya, wangeondoa, tusingeweza kubaini tukio la namna hii. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na tunaomba tu taarifa. Kama una taarifa zozote ambazo zinaweza zikatusaidia kwa namna moja au nyingine, naombeni jamani tushirikiane. Tutaacha namba za simu hapa ili tuweze kujua, na kama atabainika ina maana sheria itachukua mkondo wake.
Wakazi wa mtaa huo wamesema waligundua tukio hilo walipokuwa wanatupa taka.
Naitwa Sarafina John Mtega, natokea mtaa wa Mshindo. Kwa kweli kwa mwanamke mwenzetu kitendo cha kufanya ni kitendo cha ukatili sana. Hata kama maisha ni magumu vipi, basi angetupa mtoto aliye salama. Watu wengine angemuokota, lakini sio kwa hiki kitendo cha kufanya. Huu ni ukatili wa hali ya juu kwa mwanamke mwenzetu. Alichokifanya sio kitendo kizuri. Tupa mtoto aliye salama, kuna watu wanahitaji na watoto angeokota. Lakini hivi hapana. Na inaonekana mtoto atupa ni mzima, ina maana kapatwa baridi ndo kafariki. Maana hata nguo hajamviringisha. Kaweka nguo kwa juu kwenye box, afu kaweka nguo kwa juu. Kiubinadamu tu, mwanamke mwenzangu, popote ulipo, kitendo ulichofanya ni cha ukatili, sio vizuri. Vinginevyo angetupa mtoto aliye salama, watu wengine wangeokota. Angeenda kulelewa na angeishi. Kwani wangapi wanatupa watoto walio salama lakini wanaenda kuishi? Lakini sio hivyo alivyofanya. Ni kosa kubwa sana la jinai.
Kwa jina naitwa Esther Gustel Ngusulu, nakaa mtaa wa Jangwani. Ni kweli kwa mimi kwa macho yangu hili ni tukio la mara ya pili kuliona. Na mara mimi nilikuwa natoka nyumbani asubuhi nije kumwaga taka, na nilipofika hapa nikakuta watu wamejaa. Kuwauliza wakasema kwamba kuna mtoto ametupwa.
Kugundua hili, kwa sababu kama sio yule mwananchi ina maana hawa wazataka, ina maana wangechanganya, wangeondoa, tusingeweza kubaini tukio la namna hii. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na tunaomba tu taarifa. Kama una taarifa zozote ambazo zinaweza zikatusaidia kwa namna moja au nyingine, naombeni jamani tushirikiane. Tutaacha namba za simu hapa ili tuweze kujua, na kama atabainika ina maana sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo sisi tuwashukuru kwa ushirikiano ambao mmetuonyesha mpaka kufikia.
Taji wa ukatili hautafanya nini? Hautaisha, si ndio? Tunaomba ushirikiano wenu, tusifichane, tuweke uwazi. Kama ni rafiki yako, ndugu yako amebainika akiwa ni mjamzito na tena si mjamzito, tutambue kwamba huu ni ukatili wa kijinsia, tusifiche maovu, si ndio jamani? Tukishirikiana pamoja tutabaini, tutakomesha huu ukatili ambao unaendelea kwenye maeneo yetu, si ndio jamani? Hasa ninyi akina mama mnajua kabisa kwamba huyu ni mjamzito, nyinyi ndio mnaficha haya mambo. Tusifiche hizi taarifa, tuziweke wazi. Na sisi taarifa hizi kama nilivyosema, tunapeleka manispaa nzima ya Iringa kwenye kata zote. Kama kuna mwanamke pengine alikuwa ni mjamzito na sasa si mjamzito, Tutabaini, tutamtambua ni nani ambaye amefanya kitendo kama hiki hapa.
Taarifa kutoka ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Jangwani inaonyesha kuwa katika kipindi cha miezi 6 peke yake watoto wawili wameokotwa wakiwa wamekufa na baadaye kutupwa. Na kutoka mkoani Iringa ni Fred Simbaya wa Global TV.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.